Yesu Kristo. Mheshimiwa sana msimamizi wa jimbo, Mheshimiwa sana mama mkuu na halmashauri yako, waheshimiwa mapadri wote, watawa wote, nirudie tena kusema tumsifu Yesu Kristo. Kama mlivyoiweka siku hii ya tarehe 23 mwezi wa Februari, muweze kuwakumbuka waanzilishi wenu. Ni siku ambayo sababu nyingine ni kwamba mnamshukuru Mungu. Muwe na siku maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili, waanzilishi hawa. Na kwa sababu hiyo, siku ya leo hatuna budi kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai na afya tuliyo nayo hapa. Na vile vile tunamshukuru Mungu huyu kwa zawadi ya wito, kwa sababu sio sisi tunaojiita kwamba mimi nimeamua niwe mtawa, ila ni yeye anayetuita tuweze kufuata njia hii ya wakfu ili tuweze kumtumikia kwa mtindo huu. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika maisha yetu kila siku tunahitaji sana neema zake. Hivi tunamshukuru kwa yote haya, tunamshukuru kwa zawadi kubwa hii. Jambo la pili, tunamshukuru sana na kuwashukuru hasa waanzilishi wetu, tukianza na Mhashamu Baba Askofu Eugene kwa maono aliyoyapata kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu kuanzia shirika la mabinti wa Mama Bikira Maria wa Usambara, ambao sisi hapa tupo katika shirika hili. Bila maono haya tusingekuwepo humu, pengine tungekuwa sehemu nyingine, lakini akawa na maono haya na akavuviwa na Roho Mtakatifu huyu, akafikiria karama ambayo itaiongoza shirika hili na akaweza kulianzisha. Na ndio maana tunamshukuru kwa namna pekee baba huyu Mhashamu Baba Askofu Eugene. Lakini yule mwandamizi aliyefuata Mhashamu Baba Askofu Maurus, tunamshukuru vile vile kwa sababu alifuata nyayo zile zile kulilea shirika hili, kwamba kwa maono ya mwanzilishi iwe hivi na Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza hawa kwa mtindo huu, akaliendeleza shirika. Lakini vile vile tunamshukuru mama yetu mlezi Sister Wilbada kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu tunajua kwamba hakuna aliyezaliwa mtawa, kwamba mimi nimezaliwa niwe mtawa tayari naendelea hivi hivi. Tunahitaji kuundwa. Tunaundwa kwa karama tuliyonayo mbele yetu. Karama ile ambayo mwanzilishi alikuwa nayo ndio huyu mama huyu tunayemkumbuka leo hii, Mama Wilbada huyu, akaweza kulea watawa katika karama hii. Na ndio maana vile vile hatuna budi kumshukuru. Tunashukuru wote tena. Tunamshukuru yeye bado ni mzima, yuko Morogoro, Mhashamu Baba Askofu Telesfori Mkude naye amekaa na ninyi, amewalea. Tunamshukuru sasa vile vile Mhashamu Baba Askofu Anthony kwa kutulea, na wote hawa kianza na Mhashamu Baba Askofu Eugene, Mhashamu Baba Askofu Maurus, Mhashamu Baba Askofu Anthony, wote wanapumzika. Na ndio maana tunapokuwa na siku ya leo si ya kulia, kwamba tuanze sasa kulia tena, wakati tuko katika shirika hili na wakati huo tunayo karama hii, hatulii, ila tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya watu hawa ambao ametupatia, ndio hawa waliotuongoza mpaka tulipo hapa. Kwa hiyo tunapowaombea, tunawaombea hawa, tunayo matumaini makubwa tukiongozwa na maandiko matakatifu ya leo. Watu hawa waliofanya kazi kubwa hii, tunajua kwamba hawajapotea. Tunajua kabisa Mungu amewategemeza, Mungu yuko nao na wapo pamoja nao. Somo la kwanza linatupa matumaini makubwa sana. Roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala tabu haitawagusa tena. Wana Furahia utukufu wa Mungu, roho za wenye haki. Na somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi unatukumbusha bado, na ndio maana tunafanya siku hii ya leo muhimu. Nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Kinachotuunganisha sisi sote tuwe wamoja ni upendo huu wa Kristo. Nini kitakachotutenga na upendo huu? Hakuna, wala sio kifo. Hawa tunaowaombea leo wametutangulia, lakini hatujatengwa nao, tuko pamoja nao katika Kristo. Na tunaambiwa kabisa Kristo huyu aliyekuja aliteseka kwa ajili yetu, na ni huyu huyu kabla ya mateso aliyetufundisha na kutufundisha hasa njia ya wito. Ukitaka kuwa mfuasi wangu, jikane mwenyewe, beba msalaba wako unifuate. Ndipo hapo utakuwa na mimi katika utukufu. Ni huyu huyu ambaye ametupenda upeo. Ni huyu ambaye anatutegemeza katika safari yetu. Na ni upendo huu mkubwa huu ambao hakuna anayeweza kututenga nao, hakuna kitakachoweza kututenga nao. Tuko naye wakati wote. Na ndio maana hawa tunaowaombea, tunawaombea ni sehemu yetu. Si kifo kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo tunavyoambiwa katika somo hili la pili. Na zaidi Injili ya leo, Kristo mwenyewe anasema mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha hawa niliokabidhiwa hawa nisimpoteze hata mmoja. Hawa niliokabidhiwa ni wale waliosema tunakuamini wewe, wanaliamini jina tukufu la Kristo. Hawa ndio Yesu anasema leo hawatampoteza hata mmoja. Ni mapenzi ya Mungu kuwalinda hawa. Na ndio maana ni matumaini makubwa sana tunapoadhimisha siku ya leo kwamba hawa walioanzisha shirika letu, hawa waliolea shirika letu wamo mikononi mwa Mungu, roho zao zipo, lakini hakuna kitakachoweza kututenga nao katika upendo wa Kristo. Lakini vile vile tunajua wako na Kristo kama anavyotuambia katika Injili ya leo. Lakini vile vile hata sisi wenyewe hatujatoka hewani, tumezaliwa. Na kwa sababu hiyo tuna wazazi waliotulea sisi, wakatulea tukapata nafasi ya kujitambua na kutambua wito wetu, na tukaweza kujiunga katika shirika hili la mabinti wa mama wa Usambara. Na ndio maana tuko hapa. Wazazi hawa hatuna budi siku ya leo tunapowakumbuka waanzilishi wetu tuwaombee vile vile, kwa sababu wana mchango mkubwa. Ndio hawa waliofanya tuweze kufika hapa, tuwe hivi tulivyo. Na ndio maana vile vile tunawaweka mbele ya Mwenyezi Mungu, na tukiona matumaini yale yale kwamba roho zao ziko mikononi mwake na hatujatengwa nao, na Kristo hajawapoteza hao, yuko nao. Ndio maana tunawaombea na tunakumbuka mema mengi waliotufanyia katika maisha yetu. Na pamoja na hayo, wenzetu wote ambao tunaishi nao, kila mwenzetu tunayeishi naye anachangia kwa namna ya pekee kitu fulani katika maisha yetu, katika ushauri, katika kuwa karibu na sisi, kuongea nasi, kucheka nasi. Haya yote yanatufanya tuwe ndugu. Na tunapokuwa ndugu, hawa ambao sasa Mungu amewapokea kwake, ndio vile vile nao tunawakumbuka leo. Tuishi nao, wengine pengine wamewahi kuwa viongozi au kwenye nyumba fulani au katika nafasi fulani, lakini wanapumzika sasa. Na yote haya ndio maana tunaweka matumaini makubwa. Tuna matumaini haya makubwa kutokana na ahadi ya Yesu Kristo kwamba kuna ufufuko, atatufufua sisi siku ya mwisho. Anavyotuambia katika Injili, wote niliyokabidhiwa, mapenzi ya Mungu ni kuwalinda hawa walioniamini mimi, na hawa mimi Nitawafufua siku ya mwisho. Na ndio maana tunawaombea hawa ndugu zetu wanakoru ambao Mungu anawapumzisha. Ndio siku hii muhimu sana kwetu kama wanashirika, na inabidi tuienzi, inabidi kila mmoja wetu atambue nafasi yake katika siku hii ya leo, kwa ajili ya kuwaombea hawa na kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa walio mbele. Lakini pamoja na hayo, tunajua kwamba maisha yetu ni safari. Maisha yetu ni safari, tunatembea toka tumezaliwa na tunaendelea kukua. Ndio maana tunajifunza na tunajifunza kujua Mungu, tunajifunza mapenzi yake, na katika kujua Mungu huko tumtumikie vizuri, tumpende, lakini mwisho wa wakati tuende kwa toa safari. Na katika safari hii ndio humo tunamoitwa sasa kuwa watawa, tuweze kuishi katika jumuiya. Na bado tunajua kwamba tunapoishi kwenye jumuiya hii ya kitawa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa Mungu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja na umoja huu haugawanyiki. Lakini Mungu huyu ambaye ni mmoja ni Mungu pamoja vile vile Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo Mungu huyu ni familia. Na ndio maana jumuiya ya kitawa inakuwa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, kwa kuwa inaongozwa na upendo ule ambao ndio unaoonekana katika Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu kwamba Mungu huyu ambaye ni mmoja, hakuna mgawanyiko, tuna kitu kimoja. Na ndio maana tunayo safari hii ya kujifunza kila wakati katika maisha yetu bila kujisahau katika ubinadamu wetu. Na ndio maana kila wakati hatuna budi kupiga magoti kuomba msamaha kila wakati. Nimewezaje kuchangia kuvuruga pengine jumuiya ya kitawa ambayo ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo niweze kuomba msamaha mbele ya Mungu ili nianze upya katika kutegemeza familia ya Mungu, katika kuwaona wenzangu wote kama ndugu zangu, ili kutoruhusu katika maisha yangu mambo ya kibinadamu yanitawale, ubinafsi unitawale, na niwe chanzo cha mgawanyiko, niwe chanzo cha kufanya wenzangu wasiwe na amani. Vile vile ni siku ya tathmini kwamba waanzilishi wetu wale ambao wamevuviwa wakapewa karizima. Karizima ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Wamepewa hii karizima. Walipopewa hii karizima hii ndio sisi tunaifuata. Sisi tukaitwa katika njia hii, katika karizima. Sasa tukiangalia tulikotoka na tulipo na tunakoelekea, ni jambo muhimu katika siku hii ya leo tunapowakumbuka. Tuweze kuwakumbuka tukasema haya leo tumewakumbuka, wapumzike kwa amani, kwa heri. Hapana. Wameweka alama, kila mmoja na alama yao katika maisha yake na namna anavyoishi maisha yake ya kitawa. Kuna alama ziko hivi, na ndio maana kuna katiba pale, kuna mwongozo umewekwa, lakini vile vile pamoja na hayo kuna maelezo mbalimbali ambayo tunayapata, tuna mafungo, na yote haya yanatusaidia kutembea, kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho. Hawa walianzisha shirika hili, si chama cha siasa hiki, walianzisha shirika la kitawa ili hawa watawa wawe watakatifu, wawe watakatifu kwa kuishi Haya wanayo yawekea nadhiri zao waishi hivi katika shirika hili kwa kuweka nadhiri ya ufukara, kwa kuweka nadhiri ya usafi kamili, kwa kuweka nadhiri ya utii katika shirika hili chini ya mkuu huyu, uweze kumwona Kristo na akamwimbia haleluya, akawakumbatie kwamba hongereni kwa kuishi ilivyowapasa. Sasa kaeni hapa, nimeandaa kiti chako hiki. Ndio hilo ambalo lazima tuweze kujiangalia na vile vile kuweza kujitathmini. Tumetoka wapi? Tunapomwangalia Mhashamu Baba Askofu Eugene na wale wa kwanza kabisa waliishi katika hali gani? Na tunapomwangalia Mhashamu Baba Askofu Maurus, na tunapomwangalia mama yetu Ibada, tunapomwangalia baba yetu Mhashamu Baba Askofu Anthony, walivyoongea na sisi katika maisha ya kiroho katika wakati ule, kwamba hatujasimama pale tunatembea. Leo tupoje sisi? Na wakati wa Mhashamu Baba Askofu Eugene ilikuwa sio wakati wa utandawazi. Leo tupo katika ulimwengu wa utandawazi. Inatuathiri nini sisi watawa wa Mama Bikira Maria wa Usambara? Sio kujiuliza. Tuna nafasi ya tafakari, tuna utulivu kwamba tunaweza tukakaa tukatafakari tukaongea na Mungu wetu. Tumezama, tupo katika utandawazi. Dunia ya leo usipoangalia tunaweza kumsahau Mungu, lakini tukaishi utawani. Tumemsahau Mungu lakini tunaishi utawani. Na kule utawani tumekupatia simu, tumekupatia vyote hivi, lakini tumesahau wenzetu na tumesahau hata karama yetu, hatuitambui. Na tukienda kusali tunatimiza ratiba. Nisipoenda mama mkuu ataniona, akiniona atanigombeza. Kwa sababu hiyo namuogopa mama mkuu, namuogopa mama mkubwa, akiniona tu atanigombeza. Huyu mama mkuu au mama mkubwa huyu aliyewekwa ndio kusaidia wewe, kukuonyesha tu. Ukiangalia ratiba naona huenda, nasema wewe, mbona naona unaenda pembeni, njia ni hii, anakuonyesha hivi, lakini mwisho wakati wewe unafanya nini? Mahusiano yako na dada wenzako yakoje katika shirika? Wakati nafika mama mkuu akanipa katiba, nilifurahi sana, kwa sijawahi kuiona. Nikaanza kuisoma usiku ule ule, nzuri sana. Uhitaji sasa hapa na maana gani? Unaelewa moja kwa moja. Haya, unaenda moja kwa moja hapa, karama hii hapa, kutangaza Injili. Tunatangaza Injili, tufundishe watoto elimu, tufundishe vijana, tuweze kuhudumia maskini, tuhudumie wagonjwa. Tusiishie hapo, tuangalie vyuo sekondari hizi, tuwafundishe vijana walio kule vyuoni, tuwafundishe hao, tutoe semina mbalimbali kuinjilisha. Watu wa leo hizi wanaangalia vile vile, na ndio maana tunatimiza karama hii ya shirika letu ambalo tunaangalia wale waandishi wetu mbele, lakini mwisho wakati vile vile tunaangalia namna gani tunaishi sisi kwa sisi, ili tusije tukawa wanafiki.
Kama hatuwezi kuishi vizuri sisi, maana ndio maana tunasema kwamba tuna mchango mkubwa sana katika kanisa. Tuna mchango huu mkubwa katika kanisa kwa kuishi karama yetu. Na kuishi karama yetu hii tunachangia katika kanisa kwa sababu utume huu unaanza ndani mwetu. Ndio inaeleza vizuri katika katiba. Nianze kwanza kujiangalia mimi. Nina nadhiri mimi ya ufukara, nina nadhiri ya utii, nina nadhiri ya usafi kamili. Kwa hiyo nitathmini haya mimi nikoje, afu niangalie wenzangu, afu nione jumuiya yangu. Na kwa sababu jumuiya ya kitawa ni jumuiya ambayo kila mmoja lazima aone kwamba kule kuna mama na baba ambao nimewacha kule nyumbani, na hivi najisikia nyumbani, kila ninachofanya ni cha kwetu, ni changu kutoka moyoni mwangu, na sipo kwa ajili ya kuaibisha shirika, sipo kwa ajili ya kuaibisha shirika kwa kuishi ovyo huko nje. Ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba sasa watu hawa nao wafundisha mimi waweze kuiga yale ambayo ninayaishi mimi. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunakuta kwamba utume mkuu upo kati yetu. Ndio maana jumuiya ya kitawa ndiyo inayolinda nadhiri zetu tunazoziweka. Ni kama kila mara ni yeye yuko tu. Mwenzako, habari za asubuhi? Nzuri tu. Umelalaje leo? Ndio. Kutoka asubuhi mpaka jioni wewe umenuna tu. Tunavyoishi vitu vidogo vidogo hivi. Hivi vidogo vidogo tunavyokaa navyo, tunavyoishi sisi kwa sisi, tunaweza tukaleta uhai wa jumuiya hii. Uhai wa jumuiya hii unatokana na sisi wenyewe. Ninapomsalimia mwenzangu kwa tabasamu tu, hii ndogo kwa tabasamu tu, namuongezea maisha huyu. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Mzee, nini kimempata? Anaumwa au haumwi? Nini kinamfanya hivi? Kutoka kazini, shauri yako wewe mwenyewe huko. Hata sema za kazi. Waingereza wanasema appreciation. Hata Yesu ameweza kuonyesha haya kwa appreciate. Sasa hii ni namna ya kuweza kujali. Kujali. Kama mwezi kujaliana, mnaishi yani ni kama ni miili ambayo iko pamoja lakini roho ziko mbali. Niweze kumchukua Mtakatifu Agustino anayeongelea maisha ya ndani ambayo vile vile inaendana na maisha yetu ya jumuiya. Tunapokuwa kwenye jumuiya, Agustino anasema kwamba tuingie ndani mwetu kwanza, kwa sababu tunapoingia ndani leo lengo tukutane na Mungu wetu ndani mwetu. Sasa tunapokutana na Mungu wetu humo ndani, roho zote zinakutana na Mungu ndani. Hizi roho hizi zinafanya jumuiya kule ndani, na tunachokiona nje ni matokeo ya ndani. Na kwa sababu hiyo uweze kufurahia jumuiya ambayo naona kabisa inatoka moyoni mwangu, lakini si ikawa mtu anasema kwenye jumuiya hii naiona kama ni malipizi makubwa sana katika maisha yangu. Ninaona kama jumuiya hii ni mzigo, ni swala muhimu. Na ndio maana wale walioanzisha shirika huko waliko huko, na matumaini yetu na imani yetu kuu, na kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, wanatuangalia na wanatuombea sana na wanatafuta ustawi wetu wa shirika. Na ndio maana tunaona katika shirika kuna ustawi. Ustawi wenyewe tunauona kwamba kuna wale ambao wanavutwa na karama hii. Ndio maana tunasema walelewa wapo, waliofunga wako unovisi wapo, waliofunga nadhiri za mwanzo wapo, waliofunga nadhiri za daima wapo, Wanaoendelea kwa jubilei wapo, jubilei mbalimbali na hivi mpaka Mungu anavyotuchukua. Na ndio maana tunaona kwamba wanatuangalia kwa namna ya pekee, kwa upendo mkubwa, na wanatuombea ustawi. Na ndio maana tunayo kazi kubwa vile vile kuangalia kila mmoja aliye nyuma yake, namna anavyomwangalia, si kwa ajili ya kumkatisha tamaa, ni kwa ajili ya kumfundisha na kumuongoza katika maisha yanayostahili ya wanakolu, kumwonyesha karama, na si kwa ajili ya kumlaumu tu, kwa sababu huyu anahitaji kulelewa. Kama Waingereza wanasema kufomu, yaani kumfomu huyu awe katika karama hii ya wanakolu. Na ili afanye hivyo, tunahitaji sana kuvumiliana, kumvumilia huyu, anavumilia, anaenda kumpa moyo ili aweze kuingia, kumuongoza kwa upendo mkubwa. Ndio maana mnapoangalia kwenye katiba yenu, roho ya shirika ni upendo. Bila upendo msingekaa hivi. Roho ya shirika ni upendo. Mlivyokusanyika hapa, mmekusanyika kwa upendo. Tukusali hapa pamoja ni kwa upendo, na si kama washabiki wa Yanga au na Simba wakikaa pamoja. Hapana, ila watawa waliokaa pamoja hao na wanafurahi kutoka moyoni kwamba naona ndugu zangu wote hawa, ni jambo muhimu katika maisha. Na ndio maana tunapowekewa katiba hizi, tunapowekewa mwongozo huu, na wakati mwingine tunapokemewa na wakubwa wetu, wanatuongoza ni utume katika shirika. Wanataka tuweze kuishi inavyopasa, tumuone Mungu. Ndio maana shirika linagawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna nyumba, kwa kila nyumba ina mama mkubwa, ili kuweza kumpa ahueni mama mkuu. La sivyo sasa mama mkuu angekuwa anaangalia kila nyumba, nyingine ziko Dar es Salaam, nyingine sijui ziko wapi, angalia huko hii nini kina ana skrini hiyo. Kwa sasa kwa mama wakubwa hawa wamewekwa waweze kufanya kazi kwa niaba ya mama mkuu na halmashauri yake. Hawa mama wakubwa wanaitwa mama wakubwa. Mama ni jina linalotangulia mama, si wanajeshi, ila ni mama. Sasa kwenye jeshi fanya moja mbili tatu, ya nini? Si mama anasema mwanangu moja mbili tatu, mwanangu moja mbili tatu. Na nadhani mama mkuu atashangaa kuona mama mkubwa anampigia kila siku simu. Mama, saa hizi nimemwona mtoto huyu saa hizi anaangalia macho tu. Mama, saa hizi nimemwona mtoto huyu ametanguliza mguu wa kulia. Sasa huyu mama mkuu anaelewa, mama mkubwa huyu anaelewa anachofanya au nataka aelewe anachofanya katika kazi yake iliyompa hivi. Kama mama mkubwa anaweza kusema wewe ondoka tu, kuna kazi. Mama mkubwa, mama mtoto huyu saa hizi ametanguliza mkono wa kulia wakati wa kula. Mama mkubwa ana kazi nyingi, mama mkuu ana kazi nyingi, sio kupokea sijui ametanguliza mkono wa kulia, ametanguliza sijui na nini. Hiyo kazi yako mama mkubwa, wewe ongea na watoto wako wala ambao mama amekukabidhi. Ndio maana anaandikiwa barua rasmi, wewe utafanya utume huu na wewe utafanya utume huu. Sasa wewe mama mkubwa, angalia hili, na kama mama mkubwa, angalia watoto wako hawa ambao mama mkuu amekukabidhi, wanaishi inavyotakiwa na wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa furaha wote. Nifurahi sana katika katiba hiyo, sema usiwe haraka hivi ili sio kumuumiza mtu. Usije kwa upendo, kwa ukarimu, pole, kwa wema, sio haraka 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 haraka, matokeo yake tunamuumiza huyu. Haya, angalia tu kule tunakoenda kufanya utume, hata kati yetu sisi. Unapokuwa mama mkubwa, basi angalia watoto wako hawa. Na watoto hawa Wanatofautiana na lazima kujua kwamba wote ninyi mko hapa mmeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kila mmoja ni wa pekee mbele ya Mungu. Unapokuwa wa pekee mbele ya Mungu, hamwezi kuwa photocopy ya mtu mwingine, na kwa sababu hiyo huwezi kukafuata anayofanya. Na ndio maana hata walezi, mlezi anapolea, aweza kaanza analea mtoto ambaye anakuwa mwanakolo, analea kadiri yake yeye, ni kadiri ya shirika. Shirika linasema nini? Katiba inasema nini? Mwongozo unasema nini? Na nini kinachotuongoza katika mazingira haya? Haya, angalia. Sio ni toka linasema ndio kwa mama huyu, alafu mwingine wewe mpumbavu, huna maana, alafu sema wewe mwanangu mzuri sana. Kwa sababu anasema ndio kwako. Atakaa na wewe kila siku. Hakuna. Kwa sababu lazima umlee na umuongoze mtoto huyu kadiri ya shirika linavyo. Na ndio maana lazima kutoa magamba yote ambayo yanakuwa ni kikwazo kutufanya sisi tuwe ndugu. Magamba yote yanaweza kutokea. Ndio maana nasema binadamu, tumeitwa ni binadamu, tunahitaji sana msaada wa neema ya Mungu kuishi karama hii na kuishi katika dunia. La sivyo tutafanya ubinadamu zaidi kuliko yale ambayo ni matendo ya kimungu. Na ndio maana ni muhimu sana kuangalia hayo, kuangalia magamba gani ambayo yana, ni vishawishi gani vinafanya mimi niwe na chuki kwa wenzangu, nimchukie huyu, nisimpende huyu. Wewe ukasema kwamba nimetoka na huyu sehemu moja na kwa sababu hiyo nimpende zaidi kwa sababu nimetoka naye sehemu moja. Hapana. Wewe ni mtawa, wewe ni mwanakolu, na kwa sababu hivi watu wote ni ndugu zako, na kwa sababu hiyo wafuate hao, fuata yale ambayo shirika linaonyesha kadiri ya mwanzilishi wetu, kadiri ya karama ilivyo, kadiri ya katiba yetu, kadiri ya mwongozo wetu na mazingira tuliyo nayo. Ndio maana tunapomshukuru Mungu leo na tunapowaombea ndugu zetu waliotangulia na tunapowaombea waanzilishi wetu, ni muda wa tathmini kwetu, namna gani tunavyoishi kati yetu. Kama tunaenda katika mawazo yale ambayo Roho Mtakatifu anataka tu. Msimamizi mkuu wa shirika Mama Bikira Maria, sisi ni wanyenyekevu. Unyenyekevu unatuongoza kama Mama Bikira Maria, msimamizi mkuu wa shirika. Ndio maana nasema kwamba ni siku ya tathmini. Tumetoka wapi? Tupo wapi? Na tunaenda wapi? Kumbukeni, malezi hayana mwisho. Yaani kwamba nimemaliza malezi ni pale hapo nazikwa kaburini. Napozikwa kaburini pale, hapo ndio nimemaliza malezi. Sasa nasema kwamba wale wanaosema kwamba nimepiga vita sasa pumzika kwa amani ukapate taji. Na tunasema kupumzika kwa amani, maana wewe umeanzisha amani hapa duniani. Ingekuwa wewe mpiga wewe kila siku unapiga wenzako, kila mara unatukana wenzako, kila mara ni mzushi, kila mara ni mnafiki. Alafu kifa sasa nasema sisi tunasema pumzika kwa amani. Lazima uangalie, ujitathmini wewe mwenyewe. Na maisha haya ni safari, na safari yetu ni kumwelekea Mungu, na tunapomwelekea Mungu safari hiyo sasa tunaikabidhi mikononi mwake, na tuweze kumwomba kila wakati aongoze safari hii. Maisha yetu ni mafupi, tusipomweka Mungu katika maisha hayo tunapotea kirahisi na tunapotelea ulimwenguni, kiasi kwamba tunaweza tukapenda nje kuliko ndani, kila siku tukapenda kwenda kuongea na watu wa nje, kwa sababu ndani tumeshachafua. Tumechafua ndani kwa sababu tuwezi kuongea mule, huyu ananisema, huyu ananisema kwa sababu nimefanya hovyo, huyu kwa sababu hovyo, huyu kwa sababu ya hovyo nimefanya hivi na hivi. Kwa hiyo kuna karibu, karibu, unasema huko huko, karibu, karibu, huko huko. Kifika ndani Jamaa, tuna mkutano, hata kufanya haraka, unajua kuna kitu fulani inabidi niende fanya kwa chamana kule nje. Tengeneze ndani mwetu. Na kutengeneza ndani mwetu tunaanza na kutengeneza maisha yangu mimi. Nijitambue mimi ni nani katika hawa na nina wajibu gani katika hawa na nachangia nini katika hawa katika shirika hili. Haya ndio tuweze kuyashika na tuweze kuzingatia, na tukizingatia tutaishi kwa undugu zaidi. Na ndio maana nasema kwamba mwisho wakati kufanya toba ni muhimu sana. Na tunapofanya retreat na tunapofanya hizo retreat hatufanyi kwa ajili ya hivi hivi tu, mimi ni zamu yangu ya pili, ya tatu, ya nne, alafu naondoka, uweze kutathmini usaidie nini retreat. Na kama ulikuwa na mambo mabaya uliyochangia kwa ajili ya wenzako, kaungame, fanya toba ili uanze upya. Kumbukeni sakramenti ya kitubio inatupa nguvu sisi, na ndio maana tunapokomunika tunapata nguvu ya safari, lakini tunakomunika katika neema na tunampokea Yesu mwenyewe huyu ambaye anatuongoza na kututengeneza katika maisha yetu. Kwa sababu ya kuungama ni muhimu, kujuta dhambi zetu ni muhimu. Namna au tumechangia kwa ajili ya kuwakwaza wenzetu au kwa ajili ya kuichafua shirika, kwa ajili ya maisha yetu ya ajabu. Ni muhimu, ni muhimu kujuta. Ndio maana tathmini, maana yake unatathmini utayakuta mazuri, kumshukuru Mungu, na yale mabaya sasa muombe sasa toba, ili siwe ni mtu wa juu juu tu naishi nje yako. Sasa unapoishi nje yako, wewe ni kunyosha vidole kwa watu wengine, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Itakusaidia nini kwenda mbinguni? Unao wajibu wewe, maana utaulizwa siku ya mwisho, hawa uliokuwa unakaa nao wako uliko unakaa nao wako wapi? Kwa nini ulifanya 1 2 3 kwa ajili ya kumuumiza huyu? Utaulizwa. Usije tukajisahau katika maisha yetu tukaona kwamba maisha ya kitawa ni maisha ya huko huko huko. Hapana, maisha ya kitawa yanatudai mengi, na ndio maana kwa neema ya Mungu tutaweza, na hivi tumtegemee Mungu kuweza kufanikiwa katika maisha yetu ya kitawa. Basi kwa maombezi ya wasimamizi wetu, Mama Bikira Maria mwenyewe, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Ana, mama ya Bikira Maria, Mtakatifu Teresia, basi tufanikiwe katika yote. Kwa maombezi ya wasimamizi hawa tunaomba Mungu awarehemu hawa waanzilishi wetu ambao tuna matumaini makubwa kwamba wako kwake. Mwasha Baba Askofu Eugene, Mwasha Baba Askofu Maurus, Mwasha Baba Askofu Anthony, Mungu awapokee kwake, na mama yetu Mama Wilbada, wote hao Mungu awapokee wapumzike kwa amani, na tunategemea kwamba wamepokelewa mikononi mwao, na sisi tuko safarini, wakiwa kwao huko watuombee tuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu katika shirika letu la mabinti wa Mama Bikira Maria wa Usambara. Tumsifu Yesu.